Karibu kwenye video show yetu inayohusu mambo ya ujasiriamali iliyotayarishwa na AVIC Consultants ya Dar es Salaam, Tanzania. Tunaomba usubscribe huduma yetu ili usipitwe na video zetu zinazotoka kila wiki. Vile vile tunakaribisha maoni yako kuhusu kinachoongelewa kwenye video hii. Jinsi ya kuanzisha soko la bidhaa za nafaka mitandaoni. Kumekuwa na kilio kutoka kwa wakulima wa nafaka wa Kitanzania kuwa wanapata shida kupata soko la uhakika la bidhaa zao za nafaka. Baadhi ya wakulima wameiomba serikali wasaidie kupata masoko ya bidhaa zao za nafaka nje na ndani ya nchi. Hii inaonyesha wazi kuwa mfumo unaotumika wa kuuza na kununua nafaka hapa nchini haufai na umepitwa na wakati. Changamoto za soko la bidhaa za nafaka hivi sasa. Bei za nafaka zinabadilika mara kwa mara katika muda mfupi. Hakuna uwazi kwenye upangaji wa bei za nafaka. Hakuna uwazi kwenye uendeshaji wa soko la nafaka. Soko la nafaka haliwaunganishi wadau kama vile wakulima, wanunuzi wa nafaka, wasafirishaji na kadhalika. Gharama za kufanya biashara kwenye soko la nafaka ziko juu sana. Soko la nafaka halina ufanisi kwenye utendaji wake wa kazi wa kila siku. Upatikanaji wa habari kuhusu bidhaa za nafaka zilizoko sokoni na bei zake umekuwa wa shida tupu. Viwango vya ubora wa bidhaa za nafaka uko chini sana. Pia kuna madalali ambao badala ya kusaidia kupatikana ufanisi katika soko, wao hufanya vitendo kinyume na matarajio ya wadau wa soko. Uanzishaji wa soko la bidhaa za nafaka mitandaoni. Kuna haja sasa hivi ya kuanzisha soko la kisasa la nafaka litakaloleta ufanisi katika uuzaji na ununuzi wa bidhaa za nafaka. Uanzishaji wa soko hilo la nafaka sio lazima usimamiwe na serikali moja kwa moja. Kinachoweza kufanyika ni kuanzisha soko la nafaka kupitia ubia kati ya wakulima wa nafaka, wanunuzi wa nafaka, taasisi za kifedha, kampuni za simu na wamiliki wa maghala ya bidhaa za nafaka. Uanzishaji wa soko la nafaka kama utafanywa vizuri, basi unaweza kufanikisha mageuzi makubwa katika sekta ya kilimo. Soko la bidhaa za nafaka litakuwa la uwazi zaidi, bei za bidhaa za nafaka zitapangwa kwa uwazi zaidi, viwango vya ubora wa bidhaa za nafaka utapanda, na litakuwa soko lililostawi na linaloaminika kama sehemu ya uchumi wa taifa wa Tanzania. Taratibu za kuanzisha soko la bidhaa za nafaka. Soko la nafaka ni sehemu ambapo patakutanisha wadau wa soko kama vile wakulima wa nafaka na wanunuzi wa nafaka na kufanya biashara ya uwazi. Ili kupata ufanisi katika utendaji wake, soko la bidhaa za nafaka litatumia mitandao ya kompyuta na njia za kisasa za mawasiliano ya simu pamoja na database. Soko la bidhaa litaundwa kupunguza gharama za uendeshaji na kuhakikisha kuwa malipo yanafanyika kupitia vyombo vya fedha vinavyokubalika. Soko pia litakuwa sehemu itakayowakutanisha wakulima, wanunuzi wa nafaka na mabenki na kufanya kazi kwa pamoja kwa kutumia sheria na kanuni zitakazokubalika na wadau wote. Hali hii itachochea ushindani kati ya wakulima na wanunuzi wa nafaka kwa kuwaruhusu wafahamu thamani halisi ya nafaka inayouzwa katika soko. Usajili wa wadau wa soko la bidhaa za nafaka. Namba 1, hatua ya kwanza itakayofanywa itakuwa kusajili majina ya wakulima wakubwa wa nafaka nchini Tanzania. Namba 2, hatua ya pili itakuwa kusajili majina ya wanunuzi wakubwa wa bidhaa za nafaka hapa nchini. Hatua ya tatu itakuwa kuingia makubaliano na taasisi za kifedha hapa nchini. Hatua ya nne ni kuingia makubaliano na kampuni za simu za hapa nchini. Hatua ya tano ni kuanzisha database itakayotumika kuweka takwimu zote za soko la nafaka.
Hatua ya sita ni kuingia makubaliano na wasafirishaji wakubwa wa bidhaa za nafaka hapa nchini. Na hatua ya saba ni kutengeneza sheria na kanuni zitakazotumika kuendesha soko la nafaka. Faida ya kuanzisha soko la bidhaa za nafaka hapa nchini. Changamoto inayowakabili wakulima ya kukosa soko la mazao haitakuwepo tena. Soko litasaidia upatikanaji wa nafaka ya viwango vizuri. Soko litachangia kupunguza mabadiliko ya bei za nafaka mara kwa mara. Soko litaendeshwa kwa uwazi zaidi. Soko litasaidia uanzishaji wa mfumo mzuri wa maghala na usafirishaji wa nafaka. Soko pia litachangia kuongeza ubora wa nafaka, huduma nzuri za kifedha, bima na mawasiliano mazuri kwa ujumla. Uanzishaji wa soko pia unaweza kuchangia kwa ukuaji wa soko la nafaka hapa nchini. Soko pia linaweza kuchochea uwekezaji hapa nchini. Usajili wa wadau wa soko. Tan Business Channel imeona changamoto zinazowakabili wakulima wa bidhaa za nafaka nchini Tanzania na imeamua kushiriki moja kwa moja katika uanzishaji wa soko la bidhaa za mitandaoni. Kutokana na huo uamuzi, tutaanza utaratibu wa kusajili wakulima wakubwa wa nafaka na wanunuzi wakubwa wa nafaka. Pia tutasajili madalali ambao watakuwa wanawasiliana moja kwa moja na wakulima pamoja na wauza wa bidhaa za nafaka. Kama unataka kushiriki katika uanzishaji wa soko la bidhaa za nafaka mitandaoni, basi tuandikie kupitia email address ambayo ipo mwisho wa video hii, tukufahamishe taratibu za kufuata. Watakaoandikishwa ndio watakaojumuishwa kwenye uanzishaji wa soko la bidhaa za nafaka mitandaoni. Naomba usubscribe huduma yangu ili usipitwe na video zangu zinazotoka kila wiki. Vile vile tunakaribisha maoni yako kuhusu kinachoongelewa kwenye video hii. Asante kwa kutusikiliza.